Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na mtazamaji wa MwanaHalisi, moja kwa moja ninazungumza na Abbas. Abbas ni mtu ambaye amechukua fomu kwa ajili ya kugombea mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, na vile vile ni mtu ambaye alipata nafasi kubwa sana ya kuweza kujinadi kwenye mdahalo wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Hapa nazungumzia JWK. Na nimekuja hapa Kariakoo, namfahamu kwa jina moja tu la Abbas, lakini yeye ana nafasi ya kuweza kuzungumza mengi hasa kuhusiana na jina lake. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako vizuri kabisa, lakini pia na biashara ambazo unazifanya hapa Kariakoo.
Kwa majina naitwa Abasi Ahmed Abdul. Ni mfanya biashara ya vioo vya magari maeneo ya Kariakoo, na ndio eneo ambalo tumezaliwa na tumekulia. Maana mimi nimezaliwa mtaa wenyewe wa Kariakoo.
Okay.
Kariakoo na Simba ndio nilipozaliwa.
Sawa sawa. Okay. Maana yake umezaliwa Kariakoo, umekulia Kariakoo na unaendelea kuishi Kariakoo. Maana yake ni kwamba unaifahamu vizuri Kariakoo.
Vibaya, vibaya mno, naifahamu Kariakoo vibaya. Yaani naweza nikasema da. Yaani naifahamu.
Okay.
In and out naifahamu vizuri sana.
Sawa sawa. We ni mtu ambaye umechukua fomu kwa ajili ya kugombea kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Nini hasa ambacho kilikusukuma ukaona kwamba hapa kuna umuhimu wa mimi kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, na tukizingatia Kariakoo inahudumia zaidi ya nchi sita kama nane hivi kama sikosei?
Asante sana kwa swali lako zuri. Cha kwanza nilichukua fomu ya kugombea nafasi wenyekiti kwanza kutokana na wenyeji wangu wa Kariakoo. Alafu pili, baada ya kuingia jumuiya, kuhudumu jumuiya kwa takriban miaka miwili na nusu au mitatu, na kuona baadhi ya mianya ambayo naweza nikapita kuziendea hizi changamoto kutokana na wenyeji wangu, makuzi yangu, na nikaona kabisa kuna sehemu na sehemu hizi hapa kama ukipita jambo linawezekana hivi, kwa sababu unajua kila kitu kinaenda kwa historia. Labda tuanze na machinga. Historia ya machinga, machinga ili neno kwanza inaitwa na mzungu, ilikuwa ni machinga, yani watu wa kumachi. Zamani machinga alikuwa anatembea na singlet 3 au 4 hizi direct,
Anauza sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
yani anakuwa anatembea kazi ya kumachi, ndio maana machinga kumachi. Anamachi mtu ule pale anamuuzia t-shirt, anamachi mtu kama Abasi anamuuzia jeans. Lakini wakaenda baadaye ikaja biashara ya mitumba Kariakoo. Kipindi hicho maduka si mengi, yako machache tu, wa Pemba, wa Hindi, na majengo mengi walikuwa ya chini. Wakawa wanamwaga balo chini kama unakumbuka, wanauza mitumba, wanakata na kanani wanauza. Ikaenda biashara ikashamiri, maduka akawa yanaongezeka sasa, sababu ile soko ni soko la asili, limekuja lenyewe automatically. Watu wakawa wakinunua nyumba, watu wanauza nyumba, mtu anavunja anajenga frame za maduka, anapangisha. Sasa imeenda baadaye ilivyokuja ile biashara ya mitumba, kama unakumbuka, ilipigwa ban, bwana, mitumba sasa hivi hatutaki kuingia Tanzania. Watu wafanyabiashara wengi wakakimbilia China. Wanunua nguo China wanakuja kuuza hapa, wengine wanatoa nguo India sio wapi. Na machinga nao wakajiongeza. Wakawa wanauza vitu vipya nao, lakini uuzaji wao, kwa sababu unajua ukiweka chini kile kitu hakiwezi kudumu hata masaa mawili bila kuingia vumbi au kuchafuka, kutokana na mazingira ya kipindi hicho, environment ilikuwa mbovu kidogo. Nadhani hata mitaa michache ndio ilikuwa na lami, mitaa mingi ilikuwa na vumbi. Alivyoingia Magufuli akaleta ule mfumo wa kutengeneza meza, akaambia watu nani wakatengenezewa meza, nafikiri wakapewa na vitambulisho. Sasa walivyotengenezewa meza na vitambulisho, unajua biashara yote uki update utapata kitu simekea kwenye mazingira safi bwana. Ukiuza kahawa ukiwa smart utauza sana kahawa. Ukiuza kahawa ukiwa mchafu utauza kahawa. Kwa hiyo walivyoweka ile biashara kwa usmart wake, wateja wakawa wanavutika sana kwenda kwa machinga kuliko dukani.
Kwa sababu ukiangalia anauza bei ndogo, andiki risiti. Kwa hiyo t-shirt unaweza ukauza dukani la 15,000, akauza 12,000 au 10,000. Kwa hiyo t-shirt ni same quality. Huyu anauza 10,000, mimi nauza 15,000, utaenda kununua wapi? Utaenda kwenye 10,000. Sasa ikaenda wale wenye maduka baadaye nao wakajiongeza, kaona mimi nakata msingi, wakawa pia baadhi wakawa wananunua zile meza. Kwa hiyo kukaa machinga pale barabarani kuna mchanganyiko. Machinga halisi na machinga feki. Machinga feki ni wale wafanyabiashara ambao, na machinga halisi wengi sasa ndio wanaoziba mitaa, kwa sababu wengi washauza meza zao. Kwa hiyo unajiongeza, unaongeza meza. Ukienda Kongo zamani kuna meza mbili kulia na kushoto. Lakini sasa ukienda Kongo kuna meza tatu nne, mitaa imezibwa. Na mfumo wa Magufuli aliuletaga, hata kuna kipindi wakati naongea na Bwana Nikas ambaye yuko kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na manispaa huko, alionyesha ile schedule ya machinga kwamba mtaa wa Kongo ulikuwa meza ni mbili tu, line kushoto na kulia. Afu nyuma kila meza njia yapita kwa miguu. Katikati magari mawili yapishana. Na mitaa mingine yote membamba, meza line moja tu. Huku unaikuwa mitaro labda na parking za dharura. Lakini sasa hivi umepita mtaa Kongo, umeona ile vurumai kwa pale. Si ndogo. Ni kubwa. Umeona, ndio maana nikasema moja ya kipaumbele changu nikienda kuongea na mabwana ili wapate kuwapisha wafanyabiashara wao, tuhamishie kwenye maeneo ya ndani. Ni pale pale Kariakoo, lakini maeneo ya ndani. Ya ndani kivipi? Kwa mfano kama mtaa wa Kongo, sababu nisha kuongea na viongozi wa machinga, tusha kuongea nao wakati tuko kwenye ofisi ya Jomari kule Ilala, tulikaa nao kikao tukafikiana kwamba macha sasa mimi naweza nikatoka, lakini sitaki kutoka nje ya Kariakoo. Nataka nikae Kariakoo kwa sababu wateja wangu wa Kariakoo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tupitishe mpango kwamba kila mtaa wapewe majengo. Yale majengo ni kwa ajili ya kutengeneza vizimba. Kwa mfano kama jengo hapa linavunjwa, kutengenezwa vizimba. Labda floor ya kwanza kizimba hiki, kizimba namba 1 cha Asumani, kizimba namba 2 cha Mariam, kizimba namba 3 labda cha Joseph. Afu kila kizimba serikali itakuwa inachukua kodi yake. Umeona, anamwekea mashine ya TRA, FD mashine, anakatiwa ile leseni ya biashara. Umeona, serikali itakuwa inapata kodi pia. Na hii operation ifanyike nchi nzima. Yaani Dar kuna Machinga Complex, Dodoma Machinga Complex ziwepo kila mkoa. Na Dar kila mtaa Kongo pale kuna Machinga Complex. Yaani Kariakoo, amini mtaa Kongo Machinga Complex, Mchikichi Machinga Complex, mengineyo. Unaona? Na walijaribu kuweka Machinga Complex kama unajua ile pale shule ya Uhuru pale, lakini walishindwa kuhamia mtu. Mimi naelewa kwa sababu najua mimi na biashara yangu hapa, wateja wangu wako hapa. Afu unanihamisha unapeleka sehemu nyingine, labda Mabwepande huko. Nitamuuzia nani?
Okay. Kuna malalamiko nilikuwa nayasikia hasa kwa hawa watu wa machinga kwamba walikuwa wanatamani pengine wangewekewa DDC pale. Kwa mtazamo wako wewe ukiwa kama mwenyekiti ambaye utapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, ulikuwa unalizungumziaje hilo hasa kwamba ili at least iweze kupunguza huu msongamano ambao upo?
Katika kuliendea hili swala kwamba wapewe jengo hilo la DDC, sio DDC peke yake, mpaka Akiba Commercial Bank, yani ilikuwa wapewe ule mtaa kile kipande. Na mimi nilikuwa mmoja wapo kwenye huo mchakato. Tulifanyia ofisi za manispaa pale posta pale chini ya Jomari, mkurugenzi wa manispaa, nafikiri sasa hivi kamishwa Temeke. Tuliafikiana kwamba kwa kuendea mpango waanze kupewa DDC. Alafu kwa wale ambao waliozidi, wale ambao sio machinga halisi ambao wameuza meza vizimba, wale walipewa mtaa wa Lindi. Yaani wale wa barabarani ambao sio rasmi, rasmi wenyewe sio pembeni, ndio watapewa DDC. Wale ambao katikati walikuwa wapewe Lindi, na nafikiri mpaka bajeti yake ilishatoka ile, kawa tengenezwa mtaa wa Lindi, lakini baadaye ikasema jiografia inakataa, ikinyesha mvua mtaa unajaa maji. Tukapoint eneo jingine Mnazi Mmoja, kawa nakumbuka ile eneo la Mnazi Mmoja ambalo baadaye mama alipotoa kauli ya machinga watoke mbele ya maduka ndio wakarasimishwa waende kule, lakini eneo lilikuwa ni eneo la ziada la kwa pale wakati, lakini sio kuhamisha wote kwa sababu eneo ni dogo, huwezi kuweka wote. Kwa hiyo walikuwa waanze kwenda kule, umeona, hao ambao wameziba njia na hao ambao wameziba mitaa kuingia kwenye maduka, umeona. Alafu DDC ivunjwe na Akiba Commercial itengenezwe Machinga Complex 1. Ikiwa hajatosha tunaenda mtaa Mchikichi, umeona, Machinga Complex 2, umeona.
Lakini ndio hivyo, ule mpango umeishia njiani, na mimi naahidi nikiwa mwenyekiti, la kwanza kuliendea ni hili, kwa sababu nishakaa na viongozi wa machinga tukakubaliana, kwa sababu wenyewe wamechoka kukaa barabarani, kwa sababu wanajua itafika tu mwisho watatoka, lakini kutoka kwao wapate sehemu ya kudumu. Na hizi machinga complex serikali inaweza ikajiongeza pia, ikatengeneza na parking chini, underground parking, wakaweka sehemu za mama ntilie mule, wakaweka ukumbi wa mikutano, ukumbi wa kufanyia matamasha, boxing na kila kitu, yani ikafanywa kama nani fulani hivi, umeona, ambao kaita kivutio Kariakoo
Issue ya boxing nimeona kama soko ambalo limetengenezwa Magomeni nafikiri.
pale usalama ya ambao wako Mafia Boxing pale nani ya ndio
Usalama pale kuna eneo, yes, kuna Mafia Boxing pale. Unahisi kwamba linaweza likawaingizia kipato kwa kiasi kikubwa?
sana, kwa sababu kwanza inakuza michezo, kwa sababu unajua unaweza ukawa una talent ya mpira lakini una talent ya kupigana, umeona. Na boxing kuna kickboxing, kuna vitu, michezo iko mingi, kuna mashindano ya urembo, umeona. Kwa hiyo pia itasaidia kuamsha ari ya wana michezo pia, kwa kuona kwamba imekufa DDC Kariakoo, ambapo pia kunafanyika matamasha pale ya michezo, lakini ipo arena nyingine.
Sawa sawa. Wewe Abasi ni unagombea kuwa mwenyekiti, pengine unaweza ukatuambia vipaumbele vyako hasa ambavyo unavyo utakapopata nafasi tu ya kuingia kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo.
Kipaumbele cha pili ni wageni. Hawa Wachina. Wachina mwanzo kama nilivyokuambia, wakati biashara zinaanza, ilivyozuiliwa mitumba, watu wakaanza kuchukua biashara nje. Baadaye walikuwa wanakimbilia China. Kuna nchi walikuwa wanakimbia, lakini baadaye China aka take place. Wakawa wanachukua mali wanakuja wanauza. Baadaye Wachina wakawa wanatumia baadhi ya Watanzania waaminifu, wanaletea mizigo wanauza, wanatumia pesa. Lakini kama unavyojua Mchina mtu akukimbilia fursa, akawa anakuja mwenyewe Tanzania hapa, lakini akakutana na mapingamizi, kwa sababu huwezi kuja kufanya biashara ufanya mzawa. Umeona? Kwa hiyo hizo pingamizi zimemfanya Mchina atumie njia ya panya. Unaona, ukiingia njia ya panya unaelewa. Atumie njia ya panya kivipi? Mchina sasa hivi anaweza kuweka godown labda Mbagala, akawa na mzigo. Ule mzigo usiku akauleta mjini, akawa pale watu wenye meza. Umeona? Alafu yeye kesho yake akija asubuhi, unaona asubuhi wanazurura zurura. Wanafuata hesabu zao. Sio kwamba wanakuja kufanya shopping, no, wote wafanya biashara wale. Wanakuja kufuata hesabu zao. Kumbuka akilipa ushuru mmoja pale port, halipi ushuru mwingine. Kwa sababu yeye anauza godown bwana, anampa nani machinga anatoa risiti. Kwa hiyo kifupi kwamba anatuibia mapato, ananyima mapato serikali yetu. Serikali anapoteza mapato kwa huyo, anapoteza mapato kwa machinga pia. Umeona? Kwa hiyo hili swala kuliendea, cha kwanza sisi tutapata katiba inavyosema kwamba mwekezaji asifanye biashara mzawa. Sisi kwamba tunamkataa Mchina, Mchina akatuvusha, lakini afanye kistaarabu. Umeona? Inawezekana Mchina akawa na uwezo wa kufungua kiwanda. Sasa akija mtu kufungua kiwanda, viwanda vitakuwa vingi. Alete basi mzigo aje kumpa Mtanzania. Bana, mimi niko China na hizi na hizi na hizi na hizi bidhaa zangu hapa nakuletea uniuzie, sawa. Lakini sio kuja unaweka mizigo huku afu unakuja kumchallenge yule. Unajua anasema mpaka pembeni ya maduka hivi. Umeona, anamvizia mteja wako akitoka pale dukani, anamfuata, anachukua details zake, anamfuata Kigoma, anamfuata Kahama. Kwa hiyo issue ya machinga huwezi kumuondoa Kariakoo peke yake. Atakimbilia Kahama. Atakimbilia Bukoba. Ukimbana Bukoba na Kahama atakimbilia Ubungo, soko lao jipya. Umeelewa? Kwa hiyo ili kuliendea hili jambo, hili jambo ni la kitaifa. Kwa hiyo ina maana ni kuunganisha viongozi wote wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Nikishaunganisha tutakaa pamoja kuliendea hili jambo. Tutakuja na kauli mbiu moja. Tutakaa na serikali, tutashauri serikali, bwana sisi hatumtaki afanye biashara sisi wazawa. Tunapeleka vipaumbele vyetu hiki na hiki na hiki na hiki, ikiwemo sisi kulimiliki soko la Ubungo. Kwa sababu hata tukimtoa Kariakoo, tukimtoa mikoani, atakimbilia pale Ubungo, bado tutaumia sisi. Lakini tukiwa pamoja, tukiliendea pamoja hili jambo, inawezekana. Mimi nimepanga kama nitachukua mwenyekiti ndani ya mwaka huu, Hizi changamoto tatu hizi ambazo za kitaifa nizimalize.
Changamoto ya tatu ya kitaifa ni ipi?
Kodi. Kuna mapendekezo zaidi ya 27 yalipelekwa kwenye kamati ya waziri mkuu ya watu 14. Yaliyofanywa kazi nafikiri mawili au matatu. Moja likufanywa kazi kikamilifu la VAT kupanda kutoka milioni 100 mpaka milioni 200. Ile kwa nani, kwa hesabu ya kawaida ile hata muuza singlet matching anatembeza hizi anafikisha milioni 200. Ili zisiti zitoke kiusahihi zaidi, ile inatakiwa iwekwe at least bilioni 1 VAT, sio milioni 200. Kwa hiyo lazima turudishe tena ili hapa. La pili ambalo wamelifanya ni la watu wa vitenge kupunguziwa ushuru. Umeona? La tatu ni kuziwekea nani, yani kuziwekea kwamba unajua kama ilivyo mafuta. Mafuta ukinunua sisi ndoka pale pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya item kodi yake inatambulika. Kwa mfano kama vest ukiagiziwa unajua kodi yake ni hii. Lakini bado sasa sisi tunachotaka kodi wachukue kwenye vyanzo. Si umeelewa?
Kuelewa.
Kodi wachukue kwenye vyanzo. Mimi nakupa mfano mdogo. Labda kwa mfano zinatoka labda container 10,000 kwa mwezi. Serikali waseme kila container watie kodi yake milioni 5. Watakusanya bei gani? TRA.
Ni hela nyingi.
Ni hela nyingi kuliko hata hiyo. Na sasa tumevuka makadirio. Tumekusanya hapana, lakini wakisema wachukue kuweke milioni 5 5 tu kila container. Za 20, za 40 weke milioni 10. Alafu angalia wanakusanya bei gani. Yaani nchi inaweza ikaishi kwa kutegemea bandari tu peke yake. Umeona? Yaani wao tu waje na mpango kazi. Sijajua mimi kuna kitu gani kwenye EFD mashine wanashindwa kuiondoa na kufanya. Ni kitu ambacho yani EFD mashine inatakiwa ije kama utambuzi tu wa bidhaa ilionunua kwamba ni halali. Umeona? Serikali itaingiza mapato mengi. Kuna mapato mengi yanapotea hapa kati. Mengi sana yanapotea. Kuna watu mtu akishatoa mzigo pale ndo basi kamaliza. Ndio maana serikali kaja na mfumo wa kodi ya store kama unakumbuka ule ambao uleta mgomo. Waliuleta kwa sababu kwamba kuna watu wanauzia godown wanasema sasa ule hausaidii. Chukueni kodi kwenye vyanzo tumalize tatizo. Na mimi nitaenda kulisimamia, itawezekana tu kaka. Kwa sababu si sera. Sera zinafumuliwa bwana. Waliweza vipi kutoa kodi ya store wakati ilishapitishwa bungeni washindwe kuitoa hii?
Sawa sawa. Kumekuwa na malalamiko makubwa kuhusiana na service levy ambalo hili nalo ninaliona kama liko kisera zaidi, na service levy naona ni kama ni kwa Tanzania nzima, na Kariakoo tunaona kwamba Kariakoo ndio chimbuko la biashara zote zilizoko Tanzania. Utakapokuwa mwenyekiti kwenye issue ya service levy inakuwaje?
Asante kwa swali zuri sana. Na niliomba uniulize hili swali. Hii service levy imo kwenye majambo yetu 27 yenda kwenye tume ya waziri mkuu ambao majibu hayakuja yakinifu. Sisi kwa sababu service levy maana yake ni huduma ya jiji. Huduma ya jiji unazijua? Fire, si huduma ya jiji. Taka. Yaani chochote kinacho nani ainishwe kwenye manispaa ni huduma ya nini? Ya jiji. Kwa hiyo hizi kodi zote kwa ziko kwenye kapu moja ambayo ni leseni. Umeona, kama wanataka hii service levy basi waichukue kwenye faida, sio kwenye msingi, na wasichukue viwandani. Umeona? Sasa service levy maana yake huduma ya jiji. Umeelewa? Kwa sababu hata taka tunaolipa hii hapa wanatakiwa watu wataka wakachukue kodi huko manispaa, sio kwetu sisi tu. Tukishali tu wanatukata service levy, basi watuondolee fire, watuondolee huduma ya taka, watuondolee huduma ya ulinzi, vyote hivi. Umeona? Sisi tubaki kama wanataka kuiacha. Kama wanataka basi waitoe, sisi tuangalie taratibu mwingine wa kuendea changamoto nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kumekuwa na migomo mingi inatokea Kariakoo, na wewe tukiangalia hasa, nimejaribu kufuatilia nikakuta kwamba wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wajumbe katika kamati tofauti tofauti ndani ya JWK.
Ndio.
Migomo hii inasababishwa na nini na unadhani itakuja kutatuliwa kwa mfumo gani chini ya uongozi wako?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mfanyabiashara akichelewa tu kufungua duka kwake ni hasara, sio kufunga. Kuchelewa tu kufungua kwako ni hasara. Kwa sababu mfanyabiashara mteja wake anakuja muda wowote, time yoyote, saa yoyote. Unaweza ukaja saa 4, unakuja kama 7 umeondoka hapo, kuja saa 1, wengine kuja saa 2. Kwa hiyo ile ni hasara, kufunga ni hasara kwetu Na hasara kwa taifa pia, nakosa mapato. Umeona? Kwa hiyo ni kama uhujumu fulani hivi unafanyika pale ambao serikali imeamua tu kutuvumilia kwa sababu kuna vitu vingi vinasimama, lakini anatakiwa ile mtu aliyesababisha migomo au tengeneze ile migomo, wakae naye kwa kina, waambie nini shida na imekuwaje. Kaka, ufinyu wa taarifa, chanzo cha migomo yetu miwili na kufafanulia. Mgomo wa kwanza ulianzia wapi? Diamond, nakumbuka TRA walileta ile kodi mpya, walisema ile kodi ilikuwa inajadiliwa bungeni, ikaja kwao, ilitakiwa iletwe kwa nani? Kwa mfanyabiashara. Nani atakuwa kuleta ile? Si kiongozi wako. Sisi tukipata taarifa, unatakiwa unaleta taarifa, bwana, kuna 1 2 3. Sisi kama wafanyabiashara tuwetu watu wetu, tuwete wanachama wetu, tu discuss hili swala. Hilo halikufanyika. Sisi tumetangaziwa tu kwamba TRA wana jambo lao, tukutane Diamond. Sisi tumeenda Diamond. Kufika pale wakatambulisha kodi mpya store. Ndio maana kila mtu alishikwa na taharuki pale. Lakini baadhi ya viongozi wetu wamekaa pale meza kuu ya table kwamba kitu anakijua, kakaa akajitanua kabisa. Na speech akaenda akatoa. Si umeelewa? Kosi baada ya pale tukasema hapana, hii taarifa si hatujui. Na kweli waziri mkuu kufuatilia jambo kutakuwa taarifa haijui. Kwa hiyo kulikuwa kuna misunderstanding hapa na miscommunication baina ya sisi wafanya biashara, kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado sijaingia kwenye ujumbe. Umeona? Na viongozi wa jumuiya, na ile tukio nafikiri ndio ifanya mimi nikaingia pia kwenye ujumbe. Umeona? Kwa ule mgomo wa kwanza ni miscommunication. Umeona? Mfanya biashara sio mjinga agome aache kufanya mauzo bwana. Unajua anapoteza kiasi gani mimi nisipouza. Hii imetuumiza sasa, mtu unafunga huku umeona unavuja damu. Mteja wako bwana, mimi nimefunga siuzi. Mtu ana oda milioni 2 3. Roho inakuuma, ufanyeje? Kwa sababu kuna kitu nakitaka kiwepo. Ndio maana ile kodi ikaondolewa. Kwa sababu gani? Taarifa zilikuwa hazipo. Lakini wale watu wa TRA kwamba sisi tumewaletea taarifa. Siko taarifa haijafika. Mgomo wa pili machinga. Watu walikuwa wanauliza kwenye magrupu, bwana vipi taarifa za machinga mbona tuzipate, imekaa vikao na nini, mbona taarifa haziji, mbona yeye haziji. Umeona? Lakini mwisho wa siku sasa, umeona? Taarifa haziji. Mimi naambia jamani, huku watu wanaulizia taarifa, wanachama waleteni, kama imeshindikana waambieni, kama kuna watu wanaweza na mawazo nani chanya wakawapa, mpitie wapi, lakini sio kukaa kimya. Umeona? Watakuja na majambo yao mengine hawa. Umeona? Asikuwa naamka asubuhi na bwana maduka watu wamefunga. Kwa hiyo ni nini? Ufinyu wa nini? Wa taarifa. Kwa mimi kwangu hakutakuwa na migomo, sababu mimi nitakuwa nashirikiana na nani? Nafanya biashara. Sasa tagoma kwa sababu gani? Wakati mimi nitakaoendea bwana, sikiliza, hapa tumechemka. Hapa tulikuwa twende hivi. Hapa twende hivi. Hapa twende hivi. Basi ile Kariakoo brother ni anatakiwa matching akishatoka hiyo ya 24 hours ile. Sasa hivi huwezi kwa Kariakoo masaa 24 kwa utitiri ule pale. Umeona? Ile Kariakoo inatakiwa tuweke SACCOS. Umeona? SACCOS ambayo baada ya mwaka mmoja au miwili ije kuwa community benki, benki ya jumuiya. Umeona? Wale wanachama wote wawe na hisa. Unaona, wanunue hisa kwenye jumuiya, hilo linawezekana. Mimi nitashusha ada hiyo shilingi 5,000 tu, maduka yako zaidi ya 50,000 Kariakoo. 5,000 mara 50,000 bei gani? Kwa mwezi. Kwa miezi 10 hujafungua SACCOS. Umeona? Na ukopeshaji wa Kariakoo, kuna wengine wanaweza wakawapa mitaji wakala bidhaa tu. Wanajikusanya watu watano sita, bana sikilizeni, container nataka container 40, it's okay. Kuna Mokago, kuna Toshkago, kuna JNM Cargo, bana sikiliza, nataka mimi nakupa tenda hii. Umeona, hawa waletee pesa, nalipa jumuiya. Tunaingia makubaliano bwana, interest ya faida yetu kidogo utaleta SACCOS ni hii. Fanyeni kazi. Watakotaka pesa pia watapewa.
Maana yake kwenye mtazamo wako wewe unaona kwamba pengine hata agency ambazo zinasafirisha mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, unaweza ukatoa hiyo access ya wafanyabiashara wakalipiwa na ofisi ya jumuiya ya wafanyabiashara mizigo yako kuletwa hapa nchini, na wao je, watainufaisha vipi hii jumuiya?
Hiyo nawahakikishia 100% sio tu kusafirishiwa. Hata kama utakuwa umekwama pesa ya kutolea mzigo wako bandarini container, mikopo haraka haraka itakuwepo. Unakopeshwa, unapewa muda ndani ya miezi 3, miezi 4 au 6 urudishe Pesa yote jumuiya bila riba, bila faida yote ya juu. Umeona? Kuhusu hivyo access utakopata watu wana JNM Cargo au naweza kusema Tosh Cargo, Star Cargo, Mo Cargo. Umeona? Ile ukimpa tu tenda ile. Umeona? Ukimpa tu tenda ile, jumuiya lazima nao nufaike na lazima anufaike. Kwa sababu usizani kama itakuwa container moja. Inaweza ka almost kwa mwezi container 20 kwa sababu Kariakoo kuna kata 4. Umeona? Na kuna vijiwe vingi, kwa hiyo tutakuwa tunaenda kwa mtindo wa vijiji. Kijiji cha vyombo, kijiji cha spare, kijiji cha mashine kule gerezani, kijiji cha perfume, umeona? Kijiji cha nguo. Kila sehemu anawekwa mjumbe wake, utawala wake, wataalamu wake. Kutakuwa na hiyo sako, itakuwa na yani itakuwa ni kitengo tofauti na jumuiya. Umeona? Tofauti na jumuiya, yani kuna ofisi. Ukija pale jumuiya bwana, ofisi ya sako ile pale. Ofisi ya watu wa kodi ile pale. Changamoto ya kikodi, na maana wewe unatakiwa ukae dukani ufanye mauzo. Sio kubeba kabasha kwenda TRA, hapana, piga simu jumuiya. Bwana, changamoto 1 2 3, anatuma mtoto wa kodi anakuja. Wewe fanya biashara, usipate headache. Umeona? Kwa sababu ile ada yako utamlipa ule mtu afisa wa kodi. Umeona? Ile mkopo wako wa sako interest unaolipa ile pale pia itamhudumia mtoto mwenye utindio wa bongo ambao unashindwa kumpelekea msaada kutokana na roho yako ndogo. Sisi jumuiya tutakusaidia, utapata baraka kupitia jumuiya. Umeona? Kuna shule nyingi hapa Kariakoo ambao sisi tumesoma ikiwemo Mtendeni, Jamhuri, wapi. Zina uhaba madawati. Shule zimechakaa. Kuna ile shule ya pale ile ya wenye ulemavu kama unajua ule mchanganyiko, kuna watoto ambao wanataka misaada. Kwa hiyo ile faida itakayopatikana ndogo ile, tutakuwa kila kipindi tunaenda pale. Tumsaidie mkuu wetu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa naona na mbunge wetu Zungu, kwamba tutashirikiana naye kwenye masuala. Yaani kikubwa utakaa kijamii zaidi, sio kisiasa, kijamii zaidi.
Wewe umechukua fomu sasa unagombea. Uongozi uliopita ulifeli kwenye nini?
Kipato ilishindwa kutengeneza mianya ya pesa. Jumuiya huwezi kuendesha kama una hela. Miaka mitatu umeshindwa hata kubuni kuchukua mradi wa taka. Ni mradi mwepesi kabisa ambao nguvu ya jumuiya unashindwa kupata mradi wa taka. Umeshindwa kuchukua mradi wa miundombinu, ukienda Kariakoo inanuka vinyesi. Ukiongea na serikali bwana, una chanzo cha mapato na nini, watashindwa kukupa ule mradi wa kumtengeneze wenyewe barabara zenu, mchukue taka zenu wenyewe. Umeona? Kuna miradi mingi iko jumuiya imefungiwa kabatini tu pale. Sasa mtu akwambia changamoto kwa maana mimi nimemaliza, sio kamata kamata kuondoa mtaani. Kamata kamata sio changamoto kwa mfanyabiashara. Umeona? Sisi tunaandika risiti. Umeona? Wale walikuja kwa ajili ya utafutaji wao riziki tu. Lakini ukiangalia mizigo mingi kwa umekata ndio kufuatilia, mtu anakuambia risiti kubwa kuliko mzigo. Nyingine risiti kubwa, risiti ndogo kuliko mzigo. Changamoto za kawaida ambazo watu wanaandika risiti. Umeona? Ilikuwa ni ile ni changamoto ambazo naweza kusema ni kama watu walikuwa wanatafuta riziki, lakini sio changamoto za. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba tumefanya kazi kwa kiasi chetu, lakini ukiona mpaka uchaguzi nimekuwa na ari mpya, kasi mpya, wanachama kuongezeka, kwa sababu wanajua kwamba tunaelekea kwenye Kanani sasa. Unaona, tunaelekea kwenye Kariakoo mpya. Umeona, kwa sababu ukiangalia, ukiachana na mimi, kila mgombea anayekuja pale anakuja na sera tofauti na uongozi uliopita. Unajua maana yake nini? Kwamba uongozi uliopita umefanya machache, mengi yakufanyika. Ndio maana unakuta kila mgombea da bwana ana point, ana point. No, kwa sababu yale hayakufanyiwa kazi huku. Yalikuwepo lakini hakufanyiwa kazi. Ingekuwa ifanywa kazi na maana usingekuwa na pointi. Kwani Trump sasa hivi ana pointi gani kubwa? Kachukua Marekani kwa pointi yake tu, bwana mimi nitastopisha vita na nitapunguza nani? Nitapunguza kodi sio nani ili watu waishi. Basi kuna pointi nyingine, kuna pointi ya barabara hapa kaja nayo au kutengeneza hospitali. Si hapo. Lakini sisi huku hamna, kwa hiyo na maana pointi zipo za mtu kufanyaje kuchukua jumuiya. Yani ndio iko hivyo yani. Kwa hiyo mimi ninachoomba wananchi au wafanyabiashara wa Kariakoo wanichague tu kwa kweli. Ili usimalize changamoto. Wewe ndani ya zile changamoto. Si umeelewa pointi yangu? Yaani kwamba mnaliendea swala la wamachinga. Mkutano na wamachinga, wewe uko front line. Watu wamelalamika tu wewe uko front line. So unakuja baadaye kwenda pale kwenda kuambia watu wasitishe migomo, kwenda kuongea na watu hivi, yani kwamba unaenda pale unaonekana kama mgeni hivi yani, na kati wewe ni kiongozi wao. Kuwa nao sahani moja. Umeona? Mkisulubiwa msulubiwe kwa pamoja. Mkipata heri basi mpate heri kwa pamoja. Ndio maana ya uongozi. Umeona? Ni kutafuta teamwork ya kueleweka. Nimeona hata mama kama anagombea pale wawili wale wote ni wataalamu wa kodi.
Umeona? Kwa hiyo wale kama tukiwa na makatibu pia na wataalamu wa kodi pamoja na baadhi ya wajumbe. Kwa hiyo jumuiya itakuwa very very hot. Umeona?
Wewe bila shaka kwa taarifa nilizozipata, hela ya kuchukua fomu haijatoka mfukoni mwako. Ni kwamba watu wamekuchangia wakakupa wakakwambia chukua fomu hii hapa. Unadhani kitu gani kimewasukuma mpaka wamekuchangia kuchukua fomu?
Mimi bwana, kwanza kabisa wakati napigiwa simu bwana, kuna 1 2 3 inabidi ugombee. Nikaambia sawa, naweza nikagombea, lakini kwa nini mmenichagua mimi? Akaambia wewe unaweza kutia hata makofi wewe.
Maana yake wanakumudu.
Wananimudu. Wewe sisi utishindi, wewe unaweza kutia hata makofi wewe. Alafu wewe unaambilika, alafu vile vile hivyo vitu unaweza kuviendea kwa sababu mwenyewe ni mtu ambaye hakuendea matatizo. Yaani kwamba wewe mwenyewe uko ndani ya matatizo. Kwa hiyo maana sio mtu wa kukaa ofisini. Kwa hiyo zile changamoto utaziendea mwenyewe. Sisi bwana wafanya biashara wengi bwana, sisi ni watu wa kukaa nyuma ya meza zetu kuangalia tu zetu. Lakini tukiona mtu kama wewe haina haja kwamba bwana hivi na hivi, wewe mwenyewe unajituma. Unaenda huku unaenda huku. Kwa hiyo bwana, ndio maana tunataka sisi ukae pale kwa sababu kwanza uogopeki kwa unaangalikika yani. Kwa mfano usaidie mtu ndo akana bonge la mwili kama bwana mimi siwezi. Lakini basi hebu kafanya hiki. Basi fanya hiki. She, huu uongozi machinga ule pale hawafati watu kuomba tenda. Anatafutwa machinga. Unajua kwa sababu gani? They are very strong. Afu akaunti yao imeshiba sana hela mzee. Hawana njaa wale. Umeona machinga mtishi. Machinga wamepewa mpaka wizara. Sasa mbona sisi tusije kupewa wizara baadaye? Machinga akapewa wizara kwa sababu umoja wake, uchapakazi wake. Umeona? Lazima unajua wenyewe wanakuambiaje? Kizuri kinafanyaje? Kinajiuza, kibaya chajitembeza. Machinga sasa ni kitu kizuri. Ndio maana wenyewe wakasema basi leo tuendelee swala letu siku kutoka barabarani. Tuungane. Alafu tuje na azimio la pamoja bwana, sisi tumeamua tunataka tupewe majengo kuja kutengeneza vizimba. Na ndio tutakalofuata hilo. Tunaweka kikao sisi tunataka majengo kutengeneza vizimba. Sio kutoka tena si kupangwa, hakuna haja ya kupangwa. Tunatoka na kauli moja. Mimi tena naamini mpaka ukifika mwisho wa mwaka huu naweza nikasema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majengo yanaweza kashaanza kubomolewa na jamaa kujengewa vizimba. Kwa sababu pia hili itakuwa na faida ya serikali kupata chanzo kipya cha mapato.
Chesia amekuwa ni kiongozi kwa takriban miaka 3 sasa, akiwa ni kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Licha ya yale aliyoshindwa kuyafanya ambayo yanalalamikiwa na watu wengine, kwa mtazamo wako wewe unahisi ni lipi ambalo alifanikiwa pengine?
Unajua baniani mbaya kiatu chake dawa. Unajua mwanzo hii jumuiya ilikuwa kama gari fulani bovu. Unajua mtu kalitumia afu likaribika bovu likakaa tu pembeni. Afu watu wakaliacha. Sio Charles peke yake. Walijikusanya wakina JB, umeona, wakina Mbilinyi, wakina Chief Matelefoni, wakina Sam, wakina Tadei. Tadei alienda mpaka alitoa nauli yake mpaka Dodoma zaidi ya milioni kwenda kuchukua cheti cha jumuiya kuja nacho huku. Umeona, wakatafuta fundi, wakaweka gearbox mpya lile gari, wakaweka injini, wakalipiga rangi likang'aa, likaingia barabarani. Likang'aa hivi. Sasa shida umeshindwa kulifanya ile gari lilete hesabu au manufaa.
Kwa hiyo gari halileti hesabu.
Gari lipo jipya fresh kabisa, unaona pale tashrifu umenyoka. Lakini sasa mbona unashindwa kuza babani itabiria? Kwa watu wanatamani waingie mule. Ole, watengeneze pale gari lete faida, liwanufaishe wananchi wa pale ambao pia umetia nguvu yako kutengeneza. Sasa walikuwa wanalipa ada bwana. Kwa mtu ukilipa ada ni kwa sedibila, ukilipa ada ni kwa taa, unaona. Sasa limekaa wananchi wasubia, mbona leti mapato kwetu, waleti faida kwetu ili. Kwa hiyo maana watu watakuweka watu sasa wa kuweza kufanya ile gari ianze kuleta hili. Lakini Chelsea la watu wengine, mimi bwana, huyu jamaa ni brother yangu, na usione mimi naambiaga bwana, mimi nakupenda sana ila nachukia matendo yako. Unaona, mimi unajua mimi ni Muislamu safi. Mimi wanapenda sana kunyosha. Mimi siwezi kukuteta, mimi nakuambia hivi. Na jamaa Kafanikiwa pia mengi. Kafanikiwa sasa hata itume ya watu 14, yeye ndo alishauri serikali. Umeona? Na kuna baadhi ya vitu pia kuondoa kamata kamata pia kafanikiwa pia. Umeona, kwa sababu sio kwamba hajafanya kitu, kwa hajafanya kitu watu wasingetaka jumuiya pia. Kwa hiyo kafanya, lakini sasa kuna kipindi unatakiwa kubali pia upishe nguvu mpya au nani jipya nao wafanyaje?
Maana yake maono yake ya amefika mwisho wa kiwango cha kufikiri katika kuongoza, au mtazamo wako ni upi?
Kwa sababu mtazamo wake ulikuwa ni upande mmoja. Kwa sababu kama yani mambo alifanikisha sana, naona ni swala la kodi na kuiunganisha jumuiya na baadhi ya taasisi za serikali. Unaona? Oh, lete kahawa rafiki yangu. Jumuiya taasisi. Oi, lete kahawa bwana.
Mwache, ndio interview yenyewe.
Umeona? Taasisi za serikali. Sasa hivi ukienda sababu ametoka jumuiya ya wafanyabiashara, unasikilizwa.
Mwambie amletee kahawa bwana.
Analeta. Bwana mwambie alete kahawa. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi bwana mkubwa bwana, alafu kitu kingine kinachomfanya kidogo asinani, jamani, short temper.
Ana hasira.
Ana hasira sana. Na ana hasira kwa kuona kwamba hii jumuiya bwana mimi nimetoa huku, leta hapa, afu haoni hata kidogo nilichokifanya. Sasa unajua siasa au hizi kugombea kwa watu wana techniques nyingi sana. Kwa sababu kama sio Geti Hotel watu walimswitch tu kidogo ta kaenda. Lakini atakiwa pale atulie, calm down. Umeona, afu aende aliendee kisera ile jambo. Fresh. Kwa hiyo mimi alikuwa kiongozi wangu. Hata sisi huku upande wa vioo alitusaidia pia. Sisi tulipigwa double taxes kodi, yani kwa mfano container milioni 25 ndio lipe milioni 50. Na milioni 38 lipe milioni 68. Kwa sababu siku kuna mtu alifungua kiwanda cha vioo kumbe ni uongo. Yeye alipambana akiwa kama mwenyekiti tukafanikiwa. Watu tusimponde sana. Kuna baadhi ya vitu kavifanya ila yeye akubali tu sasa hivi awe mshauri.
Mpe kahawa. Mtazamaji, tuko Kariakoo, kwa hiyo kahawa ni sehemu ya wafanyabiashara ya Kariakoo na anawakaribisha jamaa.
Nawaambia pia karibuni. Tuendelee. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Wewe unaweza ukawaambia nini wapiga kura wako hivi sasa?
Mimi ninachoambia wapiga kura, kwanza wasichague maneno au muonekano wa mtu. Unajua kuna sisi wengine tunakuwa una haiba ya kukaa, yani ya kuwa unajua sisi haiba zetu zimekaa ni ki gentleman sana. Lakini ukawa kiongozi mmoja safi sana. Mfano mdogo bwana Msukuma au Mwana FA. Mwana FA kakaa kihip hapo, lakini sasa hivi waziri yule pale. Na hata slogan akislang yake akiwa anaongea unamuona kabisa anaongea ki hip hop. Lakini bonge la mchapakazi. Umeelewa? Ukimwangalia hata mkuu wangu wa mkoa, sio mtu wa kuvaa sana masuti yani. Yeye unakuta cape kavaa, lakini bonge la mchapa kazi. Ukimwangalia ndugu yetu Makonda pia, mtazamo wake kakaa ki hip hop pia, lakini kapewa eneo sahihi kwa wana hip hop wenzio na wanamkubali ile mbaya. Unaona? Yani wale, yani viongozi wa sasa ndio wako design ile. Mtu asikutishe na suti lake kubwa. Umeona? Wale unajua, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unamwona Msukuma ana elimu ule? Hana. Lakini ukienda jimbo lake,
Darasa la 7.
utashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamemchagua mwenzao au katoka kitano. Unaona, huyu mwenzetu. Lakini wewe unaenda kumchagua msomi, yule msomi ambaye na mimi nimesoma lakini tunajuana sisi. Mimi sijasoma sana, lakini tunajuana. Unajua ukikaa darasani kuanzia primary mpaka elimu ya juu huko, darasa A wanakaa kina nani?
Sisi tulikuwa mchanganyiko.
A wenye akili, B afadhali, C potelea mbali. Cheka. Kwa ule mfumo unaenda mpaka elimu ya juu.
Okay.
Kwa hiyo msomi anakutenga tu sio kuwa na akili mpaka huko juu. Alafu baadaye unakuja unamchagua kutawale. Unategemea nini na wewe una elimu? Atakuwa na wewe. Kwa hiyo vitu vingine viende kwa mifumo. Mimi waniweke pale.
Sawa.
Wafanyabiashara wengi Kariakoo darasa 7. Lakini wana hela kwa sababu msomi hawezi kufanya biashara, atafilisika tu. Watu wa tele wangapi walikuja sokoni pale wakafilisika mpaka bwana Adam Zela akasema bwana Labda wanaweza kufuga kuku. Unakumbuka ile? Biashara inahitaji usomi, biashara ina elimu yake peke yake. Umeona ni peke yake. Bill Gates msomi. Zuckerberg ana elimu ile. Anakuuliza wewe, ana elimu ile? Lugumi ana elimu? GSM ana elimu? Bakhresa ana elimu? Waliosoma watoto zao ndio kuja kuendeleza ile pale. Kwa hiyo
Sawa sawa. Sawa sawa. Kumekuwa na malalamiko kwamba Kariakoo, migomo pamoja na vitu vingine vinaendeshwa kisiasa siasa, yaani kuna vitu vinasababishwa na masuala ya kisiasa siasa mpaka migomo inatokea na mambo mengine. Haya wewe umeyaona, na kama umeyaona unadhani utayashughulikiaje kwa kumalizia interview yetu?
Labda nikwambie ndugu mwandishi, kwanza migomo haitatokea tena. Niwe kiongozi nisiwe kiongozi. Umeona, na hata kama nisipokuwa kiongozi huyo atakayeshinda atanichagua tu kuniingiza kwenye nani yake kutokana na uelewa wangu. Migomo inatumiza mzee. Yaani nishakwambia migomo inatumiza. Sisi tunakaa tunakosa mpaka hela kula usipouza. Umeona?
Ni kweli kuna siasa kwenye migomo hii?
Siasa ipo.
Kivipi?
Kwa sababu unajua wewe kwa nini tufanye hivi bwana? Haiwezekani bwana. Yule bwana mtu fulani chama fulani hivi na hivi hivi. Unaona mwisho wa siku, lakini baada ya mkija mkurudi nyuma mkikaa jamani, wao jamaa wanafaidika. Sisi tunaumia. Umeona? Tufanye mpango tu tulimalize hili jambo. Lakini nashukuru mama baada ya kuliona hili swala katuletea watu makini sana Kariakoo sasa hivi. Mkuu wa wilaya Mpogolo, umeona, mkuu wa mkoa Chalamila, katuletea na Waziri Jafo. Watu wanapiga sana kazi brother. Ukimjulisha na Zungu, Zungu hata ukimpigia simu saa 7 usiku anakuja.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.